Hello, hello, hey, hey. Watu wangu, watu wangu. What kind of an hospital is this? Ni swali tu najiuliza hilo, sitaki majibu. Lakini mimi nashangaa. Elvis, usije ukadanganywa. Manake mimi nimeona hapa ni kama kuna mambo hayaendi sawa. I'm wondering, madaktari huwa wanakuanga are people who are caring. People who are ready to serve. Na especially vile inakaa hii hospitali ni ya mtu binafsi, sio hospitali ya government. Inafaa kuwa na madaktari ambao wako ready to care for the patient. Si daktari hicho si kitu yenye nilikuwa niongelee hapa, lakini kilinikasiriza. Yaani anaambia Ndoro eti viatu ndio hiyo, viatu ndio hiyo, moja ndio hii, ingine ndio ile. Anamuonyesha viatu kwenda chini ya mfunguni mwa kitanda. Mgonjwa mwenyewe ajielewi anaenda hivi. Halafu anamuonyesha viatu eti ndio hiyo, hiyo moja ndio hiyo, ingine ndio ile. Ataiona aje? Ataiona aje? What kind of doctor is this? Hii dunia iko na maneno. Hii dunia iko na maneno. Hiyo imenisinya, mimi nimeachana nayo. Maana nimeshangaa. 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 Mnaweza mkaona kama nimekuwa jizi ninaanza ku question huyu daktari. Lakini nime question na nimeona Ni kama there is something which is going wrong. Ni kama kuna kitu mbaya. Hiyo mimi nimeona tu. Ile sijui wewe umeona vipi. Lakini yani venye yule daktari ana treat Ndoro. I think it's the same way ameambia Elvis, msilete chakula kutoka nje. Mgonjwa amekuwa akikula. Lakini ukiangalia Ndoro anakaa mtu mwenye ako na njaa ya tangu alianza safari juzi. Ndoro chakula kitu yoyote. Ndio manake Ndoro anaenda hivi, hata venye anapepea hivi, venye anaenda. Ndoro ni njaa inamuumiza for sure. Angalia venye amepewa maji, ameshikilia maji akamwaga kwa tumbo, ni kama mtu mwenye alikuwa anakufa the next few minutes. For sure. Huyu daktari hajafanya poa. According to me, lakini sijui wewe umeona vipi, lakini according to me my credit sijampa na sioni kama amefanya kazi nzuri. Anyway, tuache hayo kando. Kwanza nimshukuru Elvis. Ile kazi Elvis ameweza kufanya ni kazi nyingine kubwa sana. Yaani mpaka Elvis ndiye amekuja akainama chini akamvalisha sasa viatu. Ndiye amuonyesha kiatu kiko hapa ndiye afae. That is the care that I wanted that doctor to have. Ingekuwa ni hospitali ya government, hiyo ningesema maybe imekuwa tu hivyo, manake those doctors hata hawapatikanangi kwa hospitali. Utaweza pata those wale wanafunzi wa KMTC or some nurses ambao wako kwa intern ama nurses, au ndio utapata. Na wale watu wanakaa with care, they care. And especially ukienda kwa hospitali ya kibinafsi ndio unafaa kupata care ya hali ya juu. But hii nayo hii mtakuja kuniambia, hata nasikia inaniuma tu, inaniuma. Elvis, umefanya kazi nzuri, umefanya kazi poa sana. Mungu akubariki. Na hivyo Elvis, mimi kila kitu ambacho nilikuwa naona, haungeacha huyu daktari peke yake eti anakupatia direction ili uende mpaka kwa hospitali yenye Senior Dave alipelekwa. That's nonsense. Nonsense. According to me, that is stupidity. Manake wewe Elvis umekuja kwa hiyo hospitali kutafuta mgonjwa mwenye ulilete hapa. Sasa unapoambiwa eti utapewa direction ya hospitali yenye alipelekwa, utaenda huko utaanza kuuliza vipi? Au utaenda huko kama nani? Manake kitu ya kwanza ujulikani huko. Kitu ya pili hujui mgonjwa alipelekwa hiyo hospitali ama hakupelekwa. Upewe tu just a direction. Swali, is that thing making sense?
Is that thing making sense? It doesn't, my people. It doesn't make sense at all. Yule mwenye alimpeleka hospitali alikuwa akusindikize ama akupatie barua ya kuonyesha yule mgonjwa wenye walirifaa hapo. But hii ya kutumanwa tu hivyo, mimi nimeitilia shaka. Mimi nimeitilia shaka kabisa. Mimi sijui nyinyi mtaiona vipi, lakini kivyangu ninaona there is something which is not adding up to. There is something which is not adding up to. Mimi kwanza huyu daktari hapa, hii hospitali imenikoroga. Wao wenyewe wameambiwa Elvis usilete chakula, lakini Ndoro yuko njaa. Wameleta mapiri hapo, Elvis na yeye ni fenya amekaa tu mupore wa kukimbia aende kulipa hizo piri. Kweli mgonjwa mwenyewe anaonekana eti amepiwa x-ray, amepiwa sijui picha, sijui ni nini, swali. Anyway, ya dunia ni mengi. Ya dunia yanakuwa hivyo na ni mambo yenye hayaeleweki, hayatoki mahali yanatoka yakielekea wapi. Hey. Anyway, lakini ujue sisi sote mradi tuko hapa, we must know the truth. Ukweli mpaka tufahamu chenye kilikuwa kinaendelea, lazima tujue. Na huyu ofisa wa IPOA, huyu ofisa wa IPOA, mwana no wa IPOA, that man anafaa kufa. Mimi huwa naambia Senior Dave tu kama mchezo. There are some people ambao hawafai hata kuishi. Maana huyu jamaa kama alileta, kama kweli venye daktari amesema, huyo jamaa alikuwa ameleta dawa ya kuharibu akili ili Senior Dave na Ndoro akili zao ziache kufanya kazi vizuri, akili siwe zina road, na mwishowe maybe it's to kill the mind. So alikuwa anafikiria nini? Alikuwa na nini in mind? Alikuwa anatakaje? For sure there is something ambacho alikuwa anakipanga. There is something ambayo walikuwa wamekipanga, na si yeye peke yake. Msururu wa watu kuanzia OCPD, OCS, kuna Bravo hapo ndani, maana hii ni chain moja. So mahali imefikia, ndio maanake mimi ninaambia Senior Dave, really for free, don't leave these people alive. Finish these people ndio uweze kupata nafasi ya kuendelea kufanya kazi zako vizuri. But minus that, hey, barabara itakuwa ni mrefu sana. Barabara itakuwa ni mrefu. Watu wangu, tuendelee kumwombea Elvis anapoendelea na haya majukumu ambayo yamemkuta, manake si kitu ambacho kiko rahisi. Angalia sasa penye ataanza kutoka hapo na Ndoro wakiandamana wakienda, na angalia ile hali yenye Ndoro ako nayo sasa. Watakuwa wanatembea na yeye tu, wanaenda na yeye hivyo tu mpaka wafike wamuone Senior Dave. It's not a easy job. But anyway, sina mengi ya kusema. Ni usiku na ni venye nimekasirika by the way. Hii mambo nikiangalia hivi sasa hii mahali imefika, nasikia inanikwasa, inanikasirisha. But let's pray to Lord. Mungu asaidie ili hii hali angalau sirudi salama. Mungu awabariki. Muwe na usiku mwema mpaka tukutane on the next video.